Kwema lakini
Mambo mazuri, niambie ndugu yangu.
kabisa tuko safarini kuelekea visiwani Zanzibar. Kubwa uzinduzi wa Kizimkazi Festival tarehe 18 likizinduliwa na Rais wa Zanzibar kule na kufungwa tarehe 25 na Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa upande wako labda unazungumziaje hili upande wako kwa mwaka huu?
Mimi nasema kwamba nafurahi kwanza kuwa mshiriki na mfanyaji wa hili jambo kwa sababu ni moja kati ya matukio muhimu sana katika taifa yetu. Matukio kama haya ndio yanavyozidi kwenda kuinadi ama kuitangaza Zanzibar na Tanzania kwa ujumla kuhusiana na vivutio ambavyo vinapatikana huku kwetu, iwe bara iwe pwani, kote ambako kunakuwa kuna vivutio, inakuwa ni njia nyepesi kuweza kuvuta watalii. Na pia mkusanyiko wa watu wengi kwa eneo moja, hata matumizi ya pesa yanakuwa yanaongezeka. Kwa hiyo kuna pato ambalo litabaki pale, wenyeji wa maeneo yale watabaki na tija. Kwa hiyo kuna faida kubwa sana, na ndio maana naweza nikasema kwamba ni jambo zuri na wamefikiria vizuri sana waliopanga mipango hii mpaka leo hii tunakwenda kushuhudia. Rais wa Zanzibar anafungua, Mama Samia rais wa Tanzania nzima anakwenda kufunga. Huo ni jambo zito hilo, eh?
Zito kabisa.
Sio jambo dogo. Kwa hiyo nawashauri tu watu wengineo na wenyewe, si vibaya ukavuka maji ukaja na Wazanzibari na wenyewe tukaja tukashirikiana kama vile ambavyo tuliunganishwa kutoka Tanganyika na Unguja tukawa Tanzania, basi jambo jema.
Kama ulivyozungumza, Kizimkazi Festival inagusia kwa upande wa kukuza uchumi wa Kizimkazi, maendeleo kwa ujumla, michezo, tamaduni pia. Labda kwa upande wa michezo kubwa tukizungumzia, unahisi itaendelea kuunganisha vipi kwa upande wa Zanzibar na Tanzania?
Michezo Zanzibar na Tanzania ilianza zamani, na ndio maana unasikia kuwa kuna ligi ya Muungano, na pia ndio maana ukawa unasikia toka kitambo hicho wachezaji wanatoka Zanzibar wanakwenda bara, wanatoka bara wanakuja huku. Kuna wakati pakalegalega, lakini hii miaka ya karibuni ambao na sisi sasa tushakuwa watu fulani ambao vijana sasa ule tushakuwa watu wazima, naona tunaelekea kwenye utu uzima, tumepata kuishuhudia na tunaona nguvu kubwa ambayo inarudi katika kuweza kuunganisha michezo. Kwa mfano umeona AFCON inakuja 2027 Zanzibar, umeona wanavyofanya maandalizi. Rais Mwinyi Zanzibar wamempa majina mengi, walimuita Mwinyi mabarabara, wamemuita Mwinyi majengo, sasa hivi wanamuita Mwinyi maviwanja. Kwa hiyo yani kwa muda mfupi sana kwa yule mtu ambaye alikuwa anakuja Zanzibar, umeona mimi kidogo na asili ya huku, bibi yangu ni mzaliwa huko na nishawahi kukaa sana zamani na leo ukiona ni vitu viwili tofauti. Zamani barabara ilikuwa moja, leo Zanzibar kuna barabara huku magari yanaenda na huku yanarudi. Umenielewa? Masoko ya kisasa ukienda kule wanapahitaji kule makaburini, shapasahau jina kidogo. Kuna soko moja kubwa sana la kisasa, lile soko unaweza ukalichukua kwenda ukaliweka New York City pale Marekani, alafu ukafikiri ni la hapa hapa kwa jinsi ambavyo limefanyaje, kwa jinsi ambavyo kule wanapaita Mwanakwerekwe kule.
Kabisa. La pale darajani tuseme. Kuna lingine kubwa Mwanakwerekwe.
Kuna bonge la soko moja la kisasa. Yaani haya, achana na hapo, nenda kule Mbweni ukaone bunge lilivyotengenezwa, angalia mabarabara, angalia Forodhani lilivyotengenezwa. Kwa kweli Mwinyi wanasema Mwinyi tena. Napiga na kampeni hapo, Mwinyi tena.
Shukrani sana Dakota.
Asante sana.
TV3, TV3, Game on.